Mzee Makoye ana umri wa miaka 67. Mzee huyu bwana alijitokeza kwenye vyombo vya habari siku ya Ijumaa akimwomba Rais Samia amsaidie baada ya kuonekana kwamba nyumba yake sasa inataka kupigwa mnada kutokana na madeni ambayo anayo. Sasa huyu mzee ni mhandisi na ni mkazi wa Dar es Salaam, anaishi Temeke. Na kwa mujibu wake na kwa mujibu ambavyo vyombo vingi vya habari viliripoti tukio lake, ndio lizua taharuki zaidi. Kwa sababu mzee kwa mujibu wa maelezo alikuwa ametoa ni kwamba yeye ni mhandisi na alikuwa anafanya kazi za serikali, hizi tenda za serikali zinazotolewa, na hakupata malipo yake. Hapo ndo mtihani ulipoanza kwamba jamani, vipi? Mbona wakandarasi wazawa jamani mnawafanyia hivi? Kwa hiyo ilitokea mkanganyiko mkubwa ile siku ya Ijumaa. Tuanze kwanza kumsikiliza mzee Makoye wakati akitoa taarifa yake hiyo kwa vyombo vya habari.
Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, naomba unisaidie. Nimejitahidi sana kuomba msaada kwa kuweza kukuona, lakini imeshindikana. Nyumba yangu inauzwa, nadaiwa na benki na hela ziko serikalini ambayo nimefanya kazi kwa muda mrefu, na mimi nilikuwa mtumishi wa umma, nimefanya kwa uaminifu sana. Sasa leo nimewekeza kila kitu hapa kwenye nyumba hii na watoto wangu pamoja na pensheni yote inaisha madeni. Bila wewe mama, yani siwezi kufanya chochote. Nina watoto na familia, hata hela ya kula ni shida. Nikiondoka hapa, niondoke kwenye nyumba ambayo nimejenga kwa miaka zaidi ya 30, nitaishi wapi? Na mimi siwezi kuombaomba, nitafanya kazi gani? Siwezi hata kubeba nani miti, siwezi hata kubeba nani ya nini zege. Kuwekeza kwangu serikalini imekuwa ni mateso, nahangaika. Nimefanya kazi kwa miaka 30 pamoja na pension. Kwa hiyo nimeishia kwenye shida. Ni mama wa wanyonge, ninaomba sana unisaidie ili niweze kulilipa hilo deni. Ni deni, kazi ambayo imefanya iko ndani ya mkataba. Mama, naomba sana, nina watu ndani ya siku mbili tatu zimebaki hapa na naweza nikatolewa hapa nje.
Za serikali. Sasa tukaamua tumkutanishe na nao PPRA.
Okay.
Wawasiliane kwa njia ya simu, na kwa bahati nzuri tulimpata afisa mwandamizi, afisa uhusiano mwandamizi wa PPRA Joseph Muhozi.